Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Trifonia, ila mtanisamehe Kiswahili changu yani cha kusaidia tu.
Iko kiko kizuri sana.
Asante.
Twende.
Jana mlipoomba na mlisema kwamba kama kuna watu wenye shida ya tumbo shikeni matumbo yenu, kama kuna watu wenye shida ya moyo shikeni moyo. Na mimi nikashika tumbo jana hiyo.
Jana hiyo. Ndio.
Nilikuwa na shida ya kwenda choo kubwa. Yaani kuanzia mwezi wa pili nilienda hospitali nikiwa na hiyo shida. Wakasema haoni kitu chochote, ila wakaniambia ujitahidi kunywa maji mengi ndio utakuwa unaenda kwenye choo kubwa.
Ndio.
Nikajitahidi na kunywa maji, lakini nakaa siku mbili tatu siendi kwenye choo kubwa. Ila jana Mungu amenitendea maajabu. Wakati niliposhika tumbo, yani nijisikia kama kuna kitu kiko kinafanya kama kinakatakata tumboni. Mlipomaliza, yani nikasikia nataka kujisaidia. Yani nikajitahidi. Wakati tulipotoka hapa, yani nilienda kwa kasi hotelini. Nilipofika hotelini, yani jambo la kwanza niingia kwenye choo na nikajisaidia vizuri bila kunywa maji yoyote. Na asubuhi nilijisaidia vizuri bila kunywa maji na ikaondoka, na usiku sikunywa maji.
Shida hiyo ikaondoka kabisa. Mpa Yesu makofi kama unaelewa. Oh. Kwa hiyo unamshukuru Mungu amekutendea mama.
Amenitendea maajabu kweli.
Shida hii umekaa nayo kwa muda gani?
Kuanzia mwezi wa pili walinikuta na pressure ilikuja ghafla, na sijui ilikuja juu ya nini, ila tu wakanipa timadawa kidogo kidogo tu nikanywa.
Kuanzia mwezi wa pili. Oh.
Nilipokunywa basi hiyo shida ya pressure ikawa imepunguka kidogo, lakini hiyo shida ya kwenda choo yeah.
Ndio. Ikawa ndio imedumu. Lakini Yesu amekufungua na sasa uko huru.
Ndio niko huru kweli.
Mungu mwema akubariki sana. Umetokea Malawi eneo gani? Malawi ni nchi kubwa.
Branta ya Zomba ya.
Oh, Blantyre. Mungu akubariki sana. Asante sana.
Na ushuhuda mwingine.
Asante sana. Ndio.
Ushuhuda mwingine nilikuwa na shida ya kichwa. Yaani tangu mwanze kusema mkutano utafanyikia huku Mbeya, yaani kichwa kikawa kinanilemea kweli.
Ndio.
Yaani nilipoenda kazini, yani tunaduka, kikawa kinauma.
Kikawa kinauma.
Inafika wakati yani usingizi unakuja ghafla.
Oh.
Nikasema sasa huu usingizi umetoka wapi? Yaani jana mlipoomba na nisikia kitu hapa kama kile chuma cha forced labor. Kama kuna mama hapo wananisikia vizuri. Kile chuma cha forced labor, yani wanafanya hivi na kilikuwa kinakokota kweli huku.
Oh.
Na nikashika huku nikaanza kufanya hivi, nikasema Mungu wangu nisaidie, Mungu wangu nisaidie. Na nilipomaliza kuomba nikafanya hivi, nikaona imeenda.
Imeenda.
Na hapa niko vizuri, sisikii chochote kweli.
Imeenda. Mpa Yesu makofi ya tosha kabisa. Amen.
Kama unaniruhusu, nina ombi moja tu.
Kaombi tena.
Yaani nina shida.
Sawa.
Mtu akiniambia vibaya, yani nawaza, na wakati nilipowaza, yani roho inaniuma, ikaniuma sana.
Unakuwa na uchungu.
Ya. Na huo uchungu ili uishe, na inabidi niende kwenye YouTube. Yaani kama nikikuta ibada moja tu nasikiliza. Niliposikiliza basi uchungu unaisha. Na naomba kweli munisaidie, muniombee.
Oh. Asante, imeshaisha. Mwambie imeshaisha.
Nimeshaisha.
Kwa kuwa umesema hiyo imefanyaje? Imeisha. Na kesho utakuja kutuambia hakuna tena uchungu.
Asante.
Maana Mungu amekugusa. Nami nakubariki katika jina la Yesu Kristo.
Asante sana. Amen.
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 Asante sana mama. Asante sana. Amen.